Oh yes, kama nilivyokuambia kwamba show nzima ilikuwa inasimamiwa na wafalme, wanafanya mpaka tumefika mahali kama hapa hivi. Lakini yani tangia siku tatu ambazo tunafuatana tulikuwa na kauli mbiu yetu moja ambayo leo siku ya tarehe 14 mwezi wa pili tumeikamilisha zaidi. Tunasema uchangia okoa maisha ya mama na mtoto, kuwa mfalme, ungana na wafalme.
Damu, okoa maisha mama na mtoto, kuwa mfalme, ungana na wafalme.
Yes, na mimi naungana na wafalme kama hivi hapo. Naanza kupiga story na Mido Brown. Mido Brown, kwanza hongera sana, zoezi limefanikiwa.
Shukrani sana brother, shukrani. Na nyinyi tunashukuru kwa ujio wenu na watu wengi wameitikia siku ya leo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasema Mungu ameonyesha kwamba kuna njia.
Naam, labda mpaka sasa hivi yani ili zoezi zima yani kama kwako wewe umeona kama asilimia ambazo ulikuwa umezitarget kwamba zimefikiwa?
Yaani 100% 99.5 zimefika.
Sawa sawa.
Yeah.
Unamwambiaje mtu mwingine ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Matiya TV?
Cha kwanza nashukuru kwa wewe ambaye hata kama hujaja lakini una nia ya kuchangia damu, kwa sababu tendo la kuchangia damu sio siku ya leo, aliishi leo. Unaweza ukafika muda wote, unaweza ukafika kesho, ukafika kesho kutwa, ukafika jioni, yani hata mwakani unaweza ukachangia damu. Lakini kikubwa ni kwamba tuguswe, kwa sababu mama machozi yake hayawezi kuokoa maisha ya mtoto, ila kuchangia kwako damu wewe ndio kunaokoa maisha ya mtoto.
Oh, asante sana. Huyo alikuwa ni Mido Brown amezungumza kwamba yani wewe unahitajika zaidi kuliko kitu chochote. Napiga story na Allen Fresh. Allen Fresh inakuwaje?
Poa kama wewe.
Baba kama kawa.
Kama kawa inakuwaje?
Fresh bana, unaona wazi kwa sana umekaa fresh.
Full kabisa. Ya kabisa mzee.
Umedamshi.
Yeah.
Leo tena tunashukuru sana pia kwa kuja, uwepo wenu bwana ni mkubwa sana bwana. Uwepo wenu umetusaidia sana kwa sababu mnazidi kuona watu ambao wanavyoipenda hospitali ya Meta, wanaopenda mama zao.
Yeah.
Kwa tunashukuru sana.
Hongera pia kwa zoezi hili hapa, naona kama limekamilika.
Ya asante sana bro. Imekamilika. Mungu mkubwa bro. Mimi kwangu mimi naona imefanikiwa 200% kwa sababu hawa damu salama katika kuchangia damu wanapataga watu wachache sana.
Yeah.
Kwa hata kumpata mtu mmoja hilo limefanikiwa kwa 100% Leo wamepatikana zaidi ya watu 10.
Kabisa.
Hiyo ni 200%, yani kwangu mimi naona ni 200% kwa sababu watu wengi wanaogopa.
Yeah.
Watu wengi hata wanaotoa damu wenyewe, wanaochukua damu wenyewe ni waoga kutoa. Kwa leo tunashukuru sana watu kwa uwepo wa watu. Yeah.
Naam. Wafalme wametisha kinoma noma, wameonyesha kitu fulani hivi ambacho kwa kawaida kwa vijana tulio wengi tunafikiria vitu vingine, lakini wamekuja na kitu cha kumsupport mama. Sasa tunawaambia nini wana Mbeya ambao tunatazama sasa hivi, japokuwa ili zoezi ni endelevu na kitu gani wakifanya sasa kama wafalme? Najua show nzima amesimamia mpaka hapa ilipofika. Unawaambia nini wakazi wa Mbeya?
Tunachowaambia tu tunawakaribisha kwamba waje kuchangia damu kwa sababu ili inawezekana leo alikuwa pressured kidogo, au leo la Valentine unajua inawezekana mtu yuko na mpenzi wake, lakini au pia labda alikuwa na sita kwamba watu kweli watakuja. Ameona kabisa watu wanakuja, watu wanapenda mama zao. Naamini hata kama wewe unampenda mama yako utakuja kuchangia. Hata kama utachangia damu basi unaweza kumconvince hata mtu mwingine pia aje kuchangia. Kwa sababu yote hiyo ni part ya kuokoa maisha ya mama. Mimi naweza nisichangie lakini nikaleta watu 10, watu 100 kuja kuchangia. Yote hiyo ni part ya nani. Kwa watu wengine pia wanaweza kufanya hicho kitu, lakini pia wasanii wenzangu na waasa pia wao wanafanya matendo kama haya kwa sababu wana influence katika jamii.
Yeah.
Wakiongea kitu wanasikilizwa. Kwa wasaidie jamii kiasi kwa njia tofauti. Sio lazima wasema walete kuchangia damu, lakini event zingine zingine za kusaidia jamii.
Yeah.
Yeah.
Na nini sasa mashabiki zenu ambao leo mmeweza kuonyesha kitu kama hichi cha kwenda kutoa msaada au kujitoa kihali na mali kufika mahali hapa pia kuchangia damu pamoja na kufanya usafi. Tutegemee nini kutoka kwenu kama crew nzima wa Wafalme? Nikianza na Mido Brown.
Cha kwanza kabisa ambacho tunaweza tukawaahidi watu ambao wanatuangalia na watu ambao wa Mbeya, cha kwanza tunaahidi wategemee vitu vikubwa sana kwa kila nyanda za upande tofauti tofauti. Kwa upande wa mziki wategemee kwamba tunaachia madude makali sana, tutaachia kazi nzuri ambazo naamini kila mmoja wao itamgusa. Kwa upande mwingine wa jamii bado ndo tunaanza, kama basi mtoto ndo tunaanza kutembea, tunaanza kuchechemea ili tuweze kutembea na kuanza kukimbia zaidi. Kwa wategemee kwamba sisi tumefanya kwa sababu ni leo, labda ilikuwa ni ila tutaendelea kufanya mara kwa mara, hata kama tukifanya pasipokuwa panajulikana, lakini tutafanya.
Haina noma. Alan Fresh.
Yeah, nadhani nimemaliza kila kitu kabisa, lakini pia kwa mashabiki zetu tunaomba, sisi tumefanya hivi tunategemea tunajua, sio tunategemea, tunajua mashabiki zetu tunawapa moyo kwamba hata wenyewe sio lazima organize event kama hii, lakini yeye kama yeye unaweza kuja mtu binafsi siku ukiona kabisa kwamba moyo umekusukuma uje kuchangia. Lakini na hatutegemei kipato chochote, hatutegemei, hatufaidiki chochote. Sisi tunachofaidika ni kuona mama zetu tunawapa hope ya kupata uhai, ndio tunachofaidika. Lakini kwenye swala la muziki bro, tumejipanga vizuri, lakini Kama wanavyotujua bro. Yeah, ila tunashukuru wote kwa moyo wenu wote mliokuja. Tunashukuru wale ambao hawajaja lakini wana moyo wa kuja. Tunajua siku yote mnaweza mkaja. Yeah.
Yeah. Labda tuzungumze kwamba tumefanya leo kitu kikubwa sana katika hospitali ya wazazi Meta, lakini sasa pia sisi kama mashabiki au watu ambao wanawatazama ambao ni mashabiki wenu wanatamani sana kuona vitu vikali vingine vikubwa mkivifanya ambavyo vitawafanya waendelee ku appreciate kazi yenu, japokuwa wanajua kwamba wanatambua uwepo wenu kutokana na kitu ambacho mmekifanya, watu wana appreciate kazi zenu. Sasa tuzungumze katika nyanja nzima ya muziki, kuna event yoyote mbele mmeandaa ambayo inafuatana na hili swala?
Cha kwanza kwa sasa hivi hamna event tuseme labda tumeandaa event ikaonekana labda tumefanya hichi kitu tukawa tumeandaa event kwa sababu tulikuwa tumejipanga tufanye hii afu ndo tuandae event. Hapana, hii tumefanya kama charity. Yani hamna event yoyote ambayo tumeandaa, ila kwa sababu sisi ni wasanii tuna ngoma ambazo tutaachia ziko za kutosha, na si moja wala si kwa sababu tumefanya hii event tutataka tuachie ngoma. Hapana, ila tunaachia magoma kwa sababu sisi ni wasanii.
Oh, Alani Fresh.
Hilo swala kiukweli wanatakiwa wajue kitu kimoja. Sisi kazi yetu ni mziki. Sio kwamba labda tunafanya kazi, yani labda hii ndo kazi yetu afu mziki ndo extra. Kazi yetu ni mziki. Tunachofanya hichi ni charity. Sio na kwa nini tumeita media? Ni kwamba watu wajue kwamba wanatusikia redioni, wanatufuatilia kwenye mitandao. Lakini wanatakiwa wanapotufuatilia basi tuonyeshe vitu positive. Hivi haya mambo mimi natoaga damu binafsi mimi kama mimi. Lakini mara moja kwa mfano siku event, siku special kama hii, tunaita watu waone kabisa kwamba tunachokifanya tunafanya ili kuwasaidia watu wengine, tu inspire vijana wengine, tu inspire watu wengi wanaotuona, si ndio? Kuachia nyimbo na hii havihusiani kabisa. Hii tunaonyesha kwamba kwa sababu tuna influence, basi tu influence kwa mambo mema, tusi influence kwa mambo mabaya. Kwa sababu leo mimi ningeweza kuanzisha party, leo ningeweza kupiga party labda ya Valentine, tukakusanya watoto wa kike nini, lakini tumeona hapana, tu influence mambo mema. Watu watajifunza mambo mema kutoka kwetu. Hicho ndio kikubwa
Na unamwambia nini mtazamaji wa Matiya TV pamoja na mshabiki wako anayekutazama kupitia Matiya TV?
Kwa support ambayo kwanza mimi naelewa sana, hata wewe brother pia unajua ni mtu ambaye una support sana mziki wa Mbeya, una support sana events za Mbeya, watu wa Mbeya. Tunashukuru sana kwa hilo. Ila pia watu ambao wanaangalia, mimi nachokiomba zaidi waendelee kutufuatilia na waendelee kuwa na moyo wa kusaidia.
Okay.
Unaposaidia wewe, kesho na wewe utasaidiwa zaidi. Hata Mwenyezi Mungu anakupa kikubwa zaidi unapotoa kidogo.
No, haina noma.
Yeah.
Alani Fresh, kitu cha mwisho kumwambia mtazamaji Matiya TV pamoja na mtu ambaye anakutazama.
kabisa. Mi kwanza nawashukuru nyewe Matiya TV kwa uwepo wenu, kwa sababu uwepo wenu ni umetusaidia, ni mkubwa, ni mchango mkubwa. Lakini pia na wasii vijana au mtu yoyote ambaye anaangalia, hata kuangalia kwake yeye ni mchango, kwa sababu wewe huwezi jua tumeminspire kwa njia gani, kwa mlango gani. Unaweza huwezi jua yeye tunafungua milango gani kwa yeye kichwani mwake. Unajua hata kichwani inaweza kuwa kuna kitu kimejifunga, lakini ukiona event fulani unaanza kumbe hichi kitu kinawezekana, kinafanyika hivi. Kwa tunakushukuru kwa kuangalia, lakini pia tunakushukuru kwa support yote uliyotutolea mpaka kufikia hii leo, na tunakuahidi tutaendelea kufanya event kama hizi milele na milele, yani mpaka labda Mungu autoe uhai, lakini tutaendelea kufanya hivi kwa sababu kutoa ni moyo, haihitaji hata pesa. Sisi tulichokifanya kitu haijatukosti hata mia, kwa sababu yani hamna kilichoniuma, kwa sababu mimi naamini baraka zinakuja kutoka kwa Mungu. Tutapata faida ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. So sisi tunaomba tuendelee kutusupport, tunawapenda sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.